Majina mimi naitwa Joseph Achumi. Mimi ndiye Assistant County Commissioner huku Matayos. Jambo la kwanza ningependa kuwashukuru sana vyenye mmeweza kufika kwa wingi ili kuja kusikiza yale maneno kaunti yenu ya Busia imewapangia na yale maono ambayo mlipeana wakati ule mwingine wakati wa public participation. Kile ningependa kuambia, this is a constitutional requirement, na bila wewe mwananchi kupeana maoni yako, haya maneno hataweza kufanyika. Kwa hivyo nawasihi wakati wowote ambapo wanakuwa na public participation, muweze kuja kwa wingi, prepare your memorandums ili serikali ya kaunti iweze kuwafanyia kazi. Ni haki yenu kufanyiwa kazi. So jambo langu la pili ni kama mnavyoelewa, tuko na hii shughuli ya Enhanced Continuous Voters Registration, na tunapojisajili kama wapiga kura ndo tunapata nafasi ya kuchagua viongozi bora. Kile ningependa kuambia wewe, ukiamua usipige kura, haimaanishi hii Kenya hatutakuwa na rais, haimaanishi hatutakuwa na governor, haimaanishi hatutakuwa na MP, haimaanishi hatutakuwa na MCA. Lakini wale ambao wamechaguliwa ni wale ambao tulikuwa tunawataka. Kwa hivyo ni jukumu langu na lako kuhakikisha ya kwamba tunajihusisha katika shughuli ya kupiga kura ili tuweze kuwa na viongozi bora, ili tuweze kuletewa huduma bora katika jamii zetu, tusiweze kuwa na kelele. Kama tunavyojua, kuanzia tarehe 30 mwezi wa 3 hadi tarehe 30 mwezi wa 4, hii exercise ya Enhanced Continuous Voter Registration itakuwa inaendelea na ishaanza kitambo. Kwa sasa tumebaki na siku 7 peke yake, na tunapojiangalia kama Busia hatujafanya vizuri sana, bado tuko nyuma, especially huku Matayos. In terms of ranking, hata tukisema tukiangalianga wanafunzi kwa shule kuna number 1, 2, 3. Mnaona kama tunaweza kuwa pale? In terms of ranking, Matayos constituency, tukisema 1, 2, 3, tunaweza kuwa pale? Mnaona kama mko namba ngapi? Yeah? Tuko na 7 constituencies. Mnaweza kuwa namba ngapi? Wangapi wanasema 5? Wangapi wanasema 7? Okay, wote mumejaribu, lakini ningependa kuambia in terms of ranking tuko namba 5